Sema 31.
31, 31.
31, 31.
Yeremia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kumbe agano la kale lilikuwa linaandaa agano jipya na ilitabiriwa na nabii Yeremia. Sasa tuone agano jipya. Agano jipya nayo imegawanyika mara ngapi? Agano jipya imegawanyika mara nne. Sikia vizuri wanafunzi wa Yesu. Tumesema agano jipya imegawanyika mara ngapi?
Mara nne.
Mara nne. Agano jipya imegawanyika mara nne hivi. Vitabu vya kwanza kabisa, Injili. Agano jipya ina Injili, ina kitabu cha Mathayo,
Marko, Luka, Yohana.
Marko, Luka na Yohana. Si ndio? Ni vitabu vingapi?
Amen. Vinne.
Vinne, vitabu vya Injili.
Injili.
Hapo tunaona Injili. Si kundi moja hilo. Vitabu vya
Injili.
tunakuja kupata kitabu cha historia. Kumbe agano jipya nayo iko na historia. Historia, historia. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinaeleza historia ya mwanzo wa kanisa.
Matume.
Mwache kelele pale. Matendo ya Mitume inatuelezea jinsi kanisa la kwanza lilivyoanza, jinsi Wakristo walivyopewa jina Wakristo. Unaona? Jinsi mitume walivyoteseka katika kueneza Injili. Agano nini. Matendo ya Mitume inatueleza hayo mambo yote. Watoto wa Mungu. Ukisoma sura ile ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume utaona mwanzo wa kanisa pale. Walikuwako wote mahali pamoja. Tunapata siku ya Pentekoste. Roho Mtakatifu alishuka. Hiyo siku ndio ilikuwa siku ya uzinduzi wa kanisa. Amen. Yesu aliambia Petro nini? Wakati anauliza hivi mnasikia huko nje watu wananiita nani? Watu wananiita nani? Eh? Wamoja wakasema wewe, wamoja wanasema wewe ni Elia, wengine wewe ni Musa, wengine Yeremia, wengine wewe ni mmoja wa manabii wa kale. Oh, sasa nyie mnaniita nani? Wakaanza kuangaliana. Wakaanza kuangaliana. Kawaida ya mwanafunzi kama hajui jibu anaanza kujikuna mkichwa, si ndio? Inawezekana wao siku ile walijikuna mkichwa. Sasa ajabu ilikuwa aje? Roho Mtakatifu akashuka na kuongea ndani ya Petro. Roho Mtakatifu ndiye alisema ndani ya Petro. Kwa sababu Yesu alishuhudia hayo, alisema si wewe Petro ambaye, si wewe ambaye, maanake si ufahamu wako, sio akili zako, sio ujanja ujanja wako, bali ni Bwana amesema ndani yako.
Unaongea.
Kisha Yesu akatoa tangazo. Muone kwenye tangazo la kanisa lilianza. Hiyo ndiyo andiko ya kwanza Biblia Yesu kuanza kutangaza neno kanisa. Anasema wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na hata milango ya kuzimu haitafanya nini?
Langu.
Haitalishinda.
Haitalishinda. Yesu anatangaza nini? Kanisa. Lakini hapa kuko confusion. Sababu tunafundisha tuelewe nini tunafundishwa. Msikilize wanafunzi wa Yesu. Hapa kuko confusion. Kuko mambo mawili. Walimu wamoja wanafundisha kwamba kanisa linajengwa juu ya Petro. Na wengine wanafundisha kanisa linajengwa juu ya Yesu. Kwa hivyo tunaona watu hawa
Wawili.
wamoja wanasema kwa sababu Yesu alisema wewe ndiye Petro Na juu ya mwamba huu. Kwa hiyo ile juu ya mwamba huu Yesu alikuwa anajiadrese kwake yeye personnel. Petro iko na maana yake, kajiwe kadogo.
Ye.
Unaona ule majiwe, ule mjiwe wa kuweka kwenye nyumba ya msingi, msingi wa nyumba, msingi wa nyumba. Ndio maana ya neno Petro. Sasa watu wengi wakafikiri kwamba Yesu alikuwa anamaanisha kanisa litajengwa juu ya Petro. Which is, kama kanisa litajengwa juu ya Petro, na Petro ni mwanadamu na amejaa madhaifu. Sababu ya elimu hiyo ndio nakuta makanisa mengi iko na madhaifu sana, malumbano hapa na pale, mpaka hivi mahali ambako Petro alizikwa kule Roma wanajenga pale kanisa. Aseme Yesu alisema kanisa litajengwa juu ya Petro. Hapana, hayo ni mafundisho ya uongo. Kanisa linajengwa juu ya mwamba, mwamba ambaye ndiye Yesu Kristo. Ukisoma Agano la Kale tunaambiwa kwamba wana wa Israeli walikunywa maji yaliyotoka juu ya mwamba. Agano Jipya anakuja kufunua, anasema mwamba ule alikuwa ni Kristo. Sijui kama ndiko ninaeleweka watu wa Mungu.
E.
Mwamba ule alikuwa ni Kristo. Kumbe mwamba ni Yesu. Sababu Yesu anasema juu ya mwamba huu. Petro hawezi kuwa mwamba. Hata na wewe kwa akili tu za kawaida, wakati uko naomba unataka useme Yesu ndiye mwamba. Tunasemaka Petro ndiye mwamba? Tunasemaka nani ndiye mwamba?
Yesu.
Yesu ndiye mwamba, si ndio? Na Yesu anasema juu ya mwamba huu nitajenga kanisa la. Maana kanisa linajengwa juu ya msingi ambao ni Yesu Kristo. Na ule msingi Yesu Kristo ndio ile tunasemaga kwamba kanisa limejengwa juu ya fundisho la mitume na manabii. Tukisema fundisho la mitume, fundisho la mitume ni ile fundisho ambalo Yesu Kristo aliacha kafundisha wa mitume. Haleluya.
Amen.
Kanisa limejengwa juu ya misingi ya juu ya mafundisho ya nani?
Mitume na
Mitume na manabii.
Ya mitume na manabii. Sasa kama kanisa limejengwa juu ya mafundisho ya mitume, ni mafundisho gani? Na mitume walikuwa wanapata mafundisho kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo msingi ambao umejengwa hapo kanisa limejengwa juu ya mwamba ambaye ni Yesu. Nimekawia hapo kwa sababu gani? Nimekawia hapo ni kwa sababu watu wanapata changamoto kufafanuliwa pale. Sasa kwa hiyo tumeona kumbe kuna kitabu kimoja cha historia. Mtoto aache kelele pale. Kuna kitabu kimoja cha historia, tulisema ni kitabu gani? Matendo ya Mitume. Na hicho kitabu ndicho kinaeleza historia ya
Ya kanisa.
kanisa. Msione makanisa imejaa hivi mpaka watu wanatapeli watu makanisa. Hawa hawajui taabu ya kanisa. Kuna watu waliteseka kwa ajili ya kanisa. Uliza habari za Yohana. Yohana ambaye aliandika kitabu cha Ufunuo alipata mateso ya ajabu. Mateso ya ajabu, mateso ya ajabu, mateso kweli kweli. Yohana. Mashujaa wa imani wapo ambao walitengeneza historia ya kanisa wapo. Lakini watu wanacheza na imani tu kwa sababu siku hizi, na ndio ile andiko tulisoma pale. Paulo alikuwa anaambia Timotheo, ukisoma kule mwanzo anasema ni siku za mwisho. Mnakumbuka andiko tulisoma ya Paulo kwa Timotheo? Usiache mafundisho ile niliyokufundisha, maana hizi ni siku za mwisho. Alikuwa anamwambia vile kumaanisha kwamba tuko siku za mwisho. Tuko siku za mwisho. Hatuko kule sana.
Kujifunza mafundisho ya kimsingi ya kiroho. Tuko kufundisha mafundisho ya kimsingi ya kiroho. Sasa tumeona kitabu cha historia ni Matendo ya Mitume. Pia kuna vitabu vya nyaraka. Vitabu vya nyaraka vimegawanyika mara mbili. Kuna zile vitabu vya nyaraka ambavyo vimeandikwa na Mtume Paulo na kuna zile nyaraka za Kikatoliki. Mwalimu alitufundisha hapa Katoliki maana yake nini? Wanafunzi wazuri, kama mnafuataka mafundisho kweli. Alifundisha maana ya Katoliki. Tunaona kama mafundisho yanaingiliana. Katoliki, Katoliki. Katoliki maana mahali popote, kila mahali. Ndio walikuwa wameanzisha ile misingi ya kanisa ya Kikatoliki. Maana yake kwamba ni kanisa la kila mahali. Sasa hizi nyaraka ambazo ni nyaraka za Paulo na nyaraka za Kikatoliki. Nyaraka za Kikatoliki maana yake nyaraka za wengine. Kuna nyaraka za Paulo na nyaraka za wengine tofauti na Paulo. Tuone nyaraka za Paulo.
Warumi,
Nyaraka za Paulo ni kitabu cha Wakorinto wa kwanza na Wakorinto wa pili, kitabu cha Warumi, kitabu cha Paulo. Manake tuna kitabu cha Warumi, Wakorinto wa kwanza na Wakorinto wa pili.
Waefeso,
Tuna kitabu cha Wagalatia, tuna kitabu cha Waefeso, tuna kitabu cha Wakolosai, tuna kitabu cha Wathesalonike wa kwanza na Wathesalonike wa pili. Na pia tuna kitabu cha Timoteo, Timoteo wa kwanza na Timoteo wa pili, na kuna kitabu cha Tito na Filemoni. Hizo ndizo nyaraka alizoziandika nani? Paulo.
Wafilipi.
Na kuna zile nyaraka za wale wengine. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walimu wengine wanafundisha kwamba kitabu cha Waebrania kiliandikwa na Paulo, lakini kitabu chenyewe akionyeshi mwandishi ni nani. Walimu wengine wanafundisha kwamba kitabu cha Waebrania hakijulikani mwandishi, na hiyo ndiyo kweli. Kitabu cha Yeremia hakijulikani mwandishi kwa sababu chenyewe kitabu hakijaonesha nani ndiye mwandishi wa kitabu hicho. Unaona leo tuko chuoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wakae kimya, tuko kwa level nyingine leo. Leo tuko kwenye chuo. Kitabu cha Waebrania hakijulikani nani mwandishi wa kitabu hicho. Kwa hiyo kitabu cha Waebrania na kitabu cha Ayubu kina utata kujua nani mwandishi wa vitabu hivyo viwili. Walimu wanazuoni wanavutana vutana juu ya vitabu hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na kuna zile nyaraka za wengine. Kuna zile nyaraka za wengine. Kuna nyaraka za wengine pia. Waebrania amewekwa katika nyaraka za wengine. Kuna Waebrania, kuna waraka wa Yakobo, kuna waraka wa Petro wa kwanza na Petro wa pili, na kuna waraka wa Yohana, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili mpaka Yohana
Wa kwanza, watatu.
wa tatu. Hizo ndizo nyaraka za wengine. Na pia kuna kitabu cha unabii. Katika Agano Jipya kuna kitabu cha Unabii. Katika Agano Jipya kuna kitabu cha mwanafunzi mzuri.
Unabii.
Ni kitabu gani?
Ufunuo.
Ufunuo. Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbe mnaelewa ya mambo leo. Tunaongezea ongezea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ndio maana Paulo akamwandikia sasa Timotheo kusema kwamba Timotheo mwanangu, si mnakumbuka andiko? Usiache kufundisha mafundisho yale uliyoyasikia kutoka kwangu. Usiache kufundisha mafundisho yale uliyoyasikia kutoka kwangu.
Kwangu.
Anamhimiza sana asiache kufundisha. Uwakumbushe ndugu yako mambo hayo. Na ndio maana tunaanza na kukumbushana. Tunakumbushana. Tunakumbushana. Ingawa hutashika vyote leo, lakini tayari uko na knowledge. Si ndio?
Ndio.
Tayari uko na knowledge. Ulishajua Musa aliandika vitabu vingapi? Ulishajua changamoto ya walimu wa Biblia iko wapi katika kitabu cha Ayubu na katika kitabu cha Waebrania. Ni vitabu ambavyo viko na utata katika kupata waandishi wao, si ndio? Ulishajua hiyo. Safari nyingine tena tutakuja sasa tuendeleze masomo yetu ya msingi wa kiroho ili tujue Mkristo anapaswa kutembeaje katika mafundisho ya kiroho. Unapokwenda kuhubiri utakutana na wajanja wengine kule. Wasikukoroge wakikuja na teolojia nyingine ya ujanja ujanja. Maana mafundisho ya ujanja ujanja iko mingi leo, ndio yenye inajaa hivi na inaharibu kanisa. Na ndio maana Paulo alikuwa anaendelea kuweka mkazo kwa Timotheo, uwakumbushe ndugu mambo hayo, nawe utakuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu. Kumbe kuwa mtumishi mwema wa Kristo Yesu ni kufundisha Biblia. Jambo lingine ambalo Paulo aliendelea kusema, anasema kwamba, anasema nini? Na uwe mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Kuwa mzoefu wa maneno ya imani. Na ile kuwa mzoefu wa maneno ya imani ni kusikia sikia mafundisho ya imani. Imani letu. Kusikia sikia hii mafundisho. Hii mafundisho. Hautakwenda kusikiliza kusikia mafundisho na haujui Biblia iliandikwa na wanani, Biblia ina vipengele vingapi, Biblia imegawanyikaje. Na ukijua hayo mambo yote, hata ukianza kusoma Biblia utakuwa msomaji mzuri wa Biblia.
Kwa Biblia.
Utakuwa ukisoma kitabu cha Waamuzi utajua hivi niko nasoma kitabu cha historia.
Historia.
Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza na Wafalme wa Pili utaanza kujua hivi niko nasoma historia. Kwa hiyo hizi habari ni habari zilitendeka na ni habari za kweli.
Za kweli.
Ukianza kusoma kitabu cha Samueli wa Kwanza, Samueli wa Pili, utajua niko nasoma kitabu cha historia, ni habari zilitendeka na ni habari za kweli. Ukianza kusoma vitabu vya unabii, ukifika pale kwa Yeremia unajua hiki, huyu mwandishi wa kitabu hiki ni nabii. Kwa hiyo hivi niko nasoma kitabu cha unabii.
Nabii.
Ukifika kusoma kitabu cha nani? Nani mwingine nabii?
Ezekiel.
Ezekiel, Isaya. Unajua hivi niko nasoma vitabu vya unabii. Na wako wengi. Wako wengi. Na wakati uko nasoma hiyo vitabu utakwenda kujua kumbe vitabu vya unabii vimegawanyika, wanabii wakubwa na wanabii wadogo.
Wadogo.
Siku nyingine tutajua sasa, tutajifunza kwa nini wamoja wanaitwa wanabii wakubwa na wengine manabii wadogo. Maana kuko sababu. Kwa nini Akade akuwe mkubwa kuliko William? Maana kuko sababu, si ndio?
Kwa sababu kwanza
Akade ndio aliona mbingu mbele ya nani?
ya William.
Ya William.
Hiyo lugha sinaeleweka.
Ndiyo.
Kwa nini Rama awe mkubwa kwa Amuri? Hata kama Amuri anaweza kuwa anapenda siku zote ajilinganishe na Rama, lakini Rama ni mkubwa kwa Amuri. Juu ya nini? Rama ndiye aliona mbingu kwanza mbele yake. Aliona anga mbele yake.
Ndiyo.
Kufika hivi hii anga hii. Amuri alikuja alikuta Rama alishaona ah.
Anga.
Kwa hiyo na pia kuna utofauti wa manabii wakubwa na manabii wadogo. Lazima mpaka waitwe hivyo. Huko kwa utofauti.
Ndiyo.
Tutajifunza hiyo siku nyingine.
Nyingine.
Siku nyingine. Dakika zangu zinaanza kuyoyoma. Zinaanza kuyoyoma. Haleluya. Amen.
Mbona mtoto wa
Paulo anaambia Timotheo neno lingine hapa. Sikia.